Tunataka Dar es Salaam iendelee kuwa mfano. Lingine ambalo nawaelekeza wenye viti wa mitaa, serikali haiwezi kuwa sehemu ya migogoro. Kuna watu wamevamia maeneo na wanataka uhalali wa anwani za makazi. Achaneni nao. Maeneo yenye migogoro tuache, tutakuja kutatua. Wewe unaona kabisa sehemu fulani watu wameambiwa muondoke hapa Mabwepande, mtaa fulani, ondokeni. Lakini wale ni wepesi kuwaambia sisi huko hatujapitiwa na anwani za makazi. Ili ukiwapo wanaambia mlitupaje anwani za makazi sisi kama hamtutambui? Msiingie kwenye mtego huo. Wengine niliwakuta kule Msongola pale wapi? Mbondole, wamevamia, wameweka vijumba vidogo vidogo vya kujishikiza, wanasikilizia. Nikaambia hapa hakuna TANESCO, hakuna maji, hakuna anwani za makazi, muondoke. Na wenyewe wanajua. Kwa hiyo kwenye migogoro hatutaki kuweka anwani za makazi. Kwa hiyo hiki ni kikao chetu cha kukumbushana umuhimu wa sensa. Moja ya ajenda mtakazoenda nazo kuambia wananchi ni umuhimu wa sensa na makazi ambayo itafanyika tarehe 23 Agosti. Kila mmoja ahesabiwe. Kila mmoja ahesabiwe katika mtaa wako. Niona mama mmoja clip inazunguka anasema, sasa baba akiwa na nyumba 4, mimi nikija sintamtaja, wa pili si atamtaja, watatu. Kwa hiyo wapo wale wajukuu, unajua wazee hao wenye nyumba nyingi, ana mjukuu mpendwa anayehamisha koti, anajua babu leo yuko wapi. Yaani kuna wajukuu kazi yao ni wasaidizi, anajua leo siku ya fulani anahamisha koti, babu utakaa hapa, hakosei. Anajua kabisa leo babu atalala hapa. Kwa hiyo naamini tutakuwa tunajua siku hiyo babu anahesabiwa wapi au mzee anahesabiwa wapi. Kwa hiyo kila mmoja ahesabiwe. Nyie hakuna hapa, iwe sio hoteli gani, hata ile Serena kuna mwenyekiti wa mtaa anajua walio bwana, wale wa Serena unawaona, usikae nao mbali. Victor yuko wapi hapo? Victor si mwenyekiti wetu, alikuwa hapa Upanga, sivyo? Kwa hiyo kila hoteli hapa iliyoko hapa mjini ina mwenyekiti wa. Tatizo lenu nyie mnakaaga mbali. Kuna hoteli inaota tu haina mwenyekiti wa mtaa, haiwezekani. Mwambie, mwapeni utaratibu wa sensa ulivyo. Unaratibu mtaa wako, watu waelewe kwamba watu wote waliolala katika mtaa huo lazima wahesabiwe. Kwenye maloji, kwenye mahoteli, vigesti hivyo, wote wahesabiwe. Kwa hiyo mkawaeleze umuhimu huu. Ndio maana leo tulikuwa asubuhi wote huko kwenye kupokea viongozi wenzetu wameenda huko, naambia Muliro uwepo, ulinzi na usalama. La kwanza niwahakikishie hali ya usalama mkoa wa Dar es Salaam ni shwari. Na katika hili niwapongeze sana wenye viti wa mitaa. Mmefanya kazi kubwa sana. Alafu yule mwenyekiti wa wenye viti yuko wapi? Ah, njoo bwana. Anatoka Kigamboni. Unatoka Kigamboni eh? Mimi nikajua hajafika. Wewe unatakiwa ukae huku.
Tunajua Bongo hapa ukitaka kumpiga mtu mzinga lazima umsifie kwanza. Anamwambia shavu dodo, unaupiga mwingi, mambo yako mazuri, unaweza ukanipa teni hapo? Mwenyekiti, kwa niaba wenzako mmefanya kazi nzuri sana ya ulinzi na usalama, na hasa zoezi la panya road mmelifanya vizuri sana, na ulinzi shirikishi. Nawapongeza kwa dhati kabisa. Nikitamba eti panya road hawatambi, nyie ndio mmefanya kazi na jeshi la polisi huko na wananchi wetu. Naona tu niwaite kwamba tusiwe tunafanya mambo kwa msimu, kuwepo na ulinzi shirikishi muda wote. Natambua wenye viti wangu wanafanya kazi kubwa. Jeshi la polisi haliwezi kuwa kila sehemu. Siku moja nimeenda Tandale, katokea tu mtu mmoja, tunataka kuelewa huu utaratibu wa ulinzi shirikishi nani kausema? Mwenyekiti yule wa Tandale yuko wapi? Akafika pale akaeleza vizuri. Wale ndio aina ya watu wakorofi. Yaani yeye hataki ulinzi shirikishi, anahoji kwa sheria ipi? Ila siku vibaka wakimvamia ndo ataelewa. Kwa wananchi wote wanasema tumekubaliana na mwenyekiti wetu kuwe na ulinzi, yeye hataki. Kwa mimi nawaelekeza wenye viti, ulinzi shirikishi katika maeneo yenu ni muhimu sana. Washirikisheni wananchi. Leo panya road ukimuuliza Muliro, wameshirikiana na vikundi vya ulinzi shirikishi kuwakamata panya road. Kwa hiyo sasa hivi Dar es Salaam kimya, hakuna panyabuku wala panya road, kimya. Wako kwenye mashimo wanasikilizia kwamba jambo hili ni la muda, alafu tutaibuka tena. Nasema ni la kudumu, mkafanye kazi nyingine.
Let it go.